Hii hapa ni ibada ya mkusanyiko wa watu mbalimbali wakiwa wapo Kasulu Kigoma, tayari kabisa kumwaga Konde Boy, mfanyabiashara Konde Boy ambaye alifariki katika ajali iliyotokea Novemba 23 wilayani Monduli, eneo linalojulikana kama Mbuyuni. Katika ajali hii Konde Boy alifariki na wenzake wanne, wanawake wakiwa ni wawili, lakini wanaume watatu. Na alisafirishwa pia kutoka Arusha kupelekwa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kwa ajili ya kumuhifadhi katika nyumba yake ya milele. Na hii ndio ibada ambayo ilifanyika Jumatano. Basi ndugu jamaa na marafiki wakiwa wanamuaga mpendwa wao Konde Boy. Tumezungumza na mwanafamilia mdogo wake akielezea tukio zima lilivyokuwa kutoka Arusha mpaka kufika Kasulu Kigoma na kumuhifadhi ndugu yao katika nyumba yake ya milele. Hakikisha unatufollow, una subscribe ili pindi tunapopandisha habari unakuwa wa kwanza kuipata. Jina langu mimi naitwa Deco B. Mwanafamilia huyo hapa akielezea zoezi zima lilivyokuwa kuanzia kumsafirisha Konde Boy kutoka Arusha, lakini pia mazishi yake huko Kasulu Kigoma yalivyoenda.
Kwa majina naitwa Christopher Ezra Barnabas,
Okay.
ni mdogo wake Konde Boy.
Zoezi zima la kumhifadhi ndugu yetu liliendaje? Kwa sababu tuliona mlimsafirisha kutoka Arusha kumpeleka Kigoma Kasulu.
Ndio. Zoezi ilienda vizuri, hatukupata changamoto yoyote, tulifika salama hadi leo siku ya 4 kama sijakosea.
Okay.
Na familia inaendelea vizuri kwa sasa.
Ni changamoto gani mlizipata mkiwa safarini?
Naweza kusema hakuna changamoto iliyojitokeza barabarani huko, tulifika salama. Tulizika siku ya Jumatano.
Jumatano.
Ndio. Ndio. Tuna matango yanavunjwa leo. Alafu siku nyingine ya familia kama wadogo zake, ndugu zake tunaanza kutawanyika kuanzia Jumatatu. Ndio.
Kwa mbele. Sasa kule sio kule watu sanapita kule inakuwa ni noma baba. Mpe dogo, mpe dogo hiyo. Jina tu nitumie sana namba yangu.
Andika tu Saidi hapo.
Kwa kweli kuhusu tukio, yani nilikuwa mimi nipo kazini. Nilipigiwa simu tu kwamba bwana rafiki yako kuna amepata matatizo. Cha kufanya mimi nikachukua na mimi usafiri pia, nikasema ngoja niende eneo la tukio ili nishuhudie ni kweli hilo tukio limetokea. Nikachukua gari nikaenda eneo la tukio. Kufika eneo la tukio ni kweli nimekuta ni ajali imetokea kweli, gari imegongana na Lina Yutong. Nikakuta tu pale majeruhi, sema sikubahatika kuona majeruhi kwa hapo hapo, nilikuta wameshasafirishwa, wameshapelekwa mochwari, baadhi ya walikuwa pale wameshafariki wakapelekwa mochwari, na yule ambaye alikuwa na majeruhi alipelekwa hospitali. Ndio.
Chanzo cha ajali hiyo kilikuwa ni kipi?
Wanasema tu ni walikuwa wanatoka Arusha wanaelekea Manyara kwa ajili ya trip. Kwa hiyo ikaja kutokea issue ndo barabarani, asikujua sasa, sijafahamu mpaka sasa hivi kwamba ni uzembe ni wa dereva wa Mark X au ni uzembe wa dereva wa Yutong. Kwa hiyo lakini kwa jinsi ajali nilivyoona pale vile kwamba waligongana tu kati ya Yutong na Mark X ziligongana, ambao ndio ikatokea kitu kama hilo. Ndio.
Hapa tumeona hapa ni nyumbani kwa kina Konde Boy. Utaratibu wa mazishi ukoje?
Kuhusu utaratibu wa mazishi, msiba wa Konde Boy hautakuwepo hapa. Utasafirishwa kesho jioni kuelekea kwao nyumbani kwao Kigoma. Kwa hapa ni kesho mwili kuanzia mida ya saa 5 tutakuwa na utaratibu wa kuaga mwili, ambao saa 5 asubuhi tutakuwa na utaratibu wa kuaga mwili kwa ajili ya na ibada ndogo ndogo, alafu baada ya hapo ndio mwili utasafirishwa utaenda kuzikwa Kigoma, nyumbani kwao kabisa kwa wazazi.
Mimi kwa majina naitwa Subra Mzirai, ni mwenyeji wa hapa mtaa wa Uzunguni, Field Force, Arusha. Tumepata tukio la Kufariki kwa ajali kwa kijana wetu tunamfahamu kwa jina la Libe na maarufu kwa jina la Konde Boy. Yeye ni kijana ambaye amekuja hapa Arusha kwa muda mfupi. Alikaa hapa tukiwa tunashirikiana na yeye katika kumkuza ujana wake, kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa na bidii za utafutaji. Alikuja hapa akaanza kazi zake mjini Arusha mpaka akafikia hatua hii aliyofikia. Alikuwa ni mtafutaji mzuri mpaka akawa ndani ya mafanikio ya kazi yake ya biashara aliyokuwa anaifanya Arusha. Mungu hakupenda aendelee kuishi pamoja na hao wenzake ambao waliopata ajali wakiwa pamoja. Tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa mno, kutokana na huyu kijana Libe alivyokuwa ni kijana mwadilifu wa hapa jirani, kwa sababu mimi ni kiongozi wa eneo hili, lakini ni kijana ambaye pia tunakaa naye, sisi ndio tulimpokea katika alipotoka Kigoma moja kwa moja aliingia hapa kwa shangazi yake, mke wa Amos Nyoma, maarufu kwa Malidia. Amekaa hapa kijana huyu mpaka akafikia hatua ya kufikia hapa alipofikia kwa mambo ya biashara, na alifanikiwa kwa kweli, lakini Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopenda akamchukua kwa kutumia ajali ya gari. Enzi za uhai wake Konde Boy alikuwa hana maneno mengi, na Konde Boy mwenyewe alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hapendi kuona mtu anaonewa. Kama mimi nikiwa kiongozi, siku moja nilifanyiwa fijo na watu hapa, Konde Boy akaja akatuliza hiyo ngoma ya hawa watu walikuwa wananiletea shida. Lakini Konde Boy aliwatuliza kwa akili yake mwenyewe, wakaondoka, hakufanya action mbaya na mimi, kwa sababu ni watu ambao walikuja kwa shari hapa nyumbani kwangu, na Konde Boy alikuwa hapa akawakalisha, akawasomesha vizuri maneno mazuri, akamwambia huyu ni mzee wangu na nini, na bado kijana ndio alikuwa ametoka Kigoma wakati huo, hajakaa vizuri katika biashara yake. Kwa hiyo Konde Boy alikuwa hapendi mtu anayeonewa, alafu hatujawahi kusikia sifa yake mbaya hata siku moja, kwa sababu Konde Boy ni kijana alikuwa na wazo la kutafuta tu, alikuwa na mawazo ya utafutaji peke yake. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwa kweli tunamsifu kwa uadilifu wake. Kwanza anasikia akiambiwa kitu, akishauriwa kitu, na alikuwa si mwingi wa habari nyingi za kihuni. Kwa Konde Boy mimi sitasahau haswa siku hiyo aliponitetea mimi nilipokuwa naletewa shida. Lakini kukumbuka, labda nikumbuke tu kwamba ni kijana ambaye ni mwadilifu na mtafutaji. Hili ndilo nalolikumbuka.
Poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Heaven Mosha.
Na tukio nzima lilikuwaje?
Tukio zima lilivyokuwa kwa kweli, sisi tulikuwa tuko safarini tunatokea Arusha tunaelekea Lake Manyara. Sasa katika tuko njiani tukapigiwa simu na wao ambao walikuwa washatangulia mbele, wakatuambia private car moja imepata ajali ambayo alikuwa anaendesha nani, Konde Boy. Sasa tumefika pale vile tukakuta kweli gari limepata ajali kama mlivyoona, wakawa wamefariki watu watano na mmoja kama amepelekwa hospitali. Tukafika pale mapolisi wakaja wakachunguza, maiti zikachukuliwa zikapelekwa mochwari, na tukafika pale tukatambua ndugu zetu tukawaandikia majina.
Chanzo cha ajali kilikuwa ni kipi?
Chanzo cha ajali kwa kweli mimi hapo sijajua, kama polisi walivyosema wanafanya uchunguzi, wakishafanya uchunguzi tutajua baadaye kwa kweli, lakini chanzo tunachojua ni alikuwa na overtake, lakini hatujui. Tumefika pale tukakuta ndo wanatolewa kwenye gari kule, washapata ajali. Ndio.
Mlikuwa mnaelekea wapi?
Lake Manyara.
Kulikuwa kuna nini huko?
Kwa tunaenda trip tu ya safari. Ndio.